Hii ni breaking news toka AYO TV ambapo mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Machi 13 mwaka 2018 imemhukumu miaka 81 jela mfanyabiashara Timotheo Wandiba baada ya kutiwa hatiani kwa makosa kujipatia fedha ambazo ni shilingi bilioni 2.1 kwa njia ya udanganyifu. Mbali ya Wandiba, pia mahakama hiyo imemwachia huru washtakiwa wenzake wawili ambao ni Dickson Okololo na Simon Efrem ambao hawakutiwa hatiani. Akisoma hukumu hiyo kwa niaba ya Hakimu Joyce Minde, Hakimu Mkazi Mkuu Wilbard Mashauri amesema washtakiwa walikuwa wakikabiliwa na makosa 82 ambapo upande wa mashtaka ulikuwa na mashahidi 14. Katika makosa hayo 82, mashtaka 27 ni ya kugushi, 27 kutoa hati za uongo, 27 kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na moja la utakatishaji fedha. Hakimu Mashauri amesema mahakama hiyo imemtia hatiani mshtakiwa Wandiba katika makosa 27 kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu baada ya kuridhishwa na ushahidi wa upande wa mashtaka. Pia Hakimu Mashauri amesema mahakama hiyo imemwachia huru Wandiba na wenzake Okololo na Efrem katika makosa mengine yote. Katika kesi hiyo washtakiwa walikuwa wakikabiliwa na makosa 82 ikiwemo kugushi, utakatishaji fedha na uwasilishaji wa nyaraka za uongo. Katika shtaka la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu ambalo limemtia hatiani Wandiba, inadaiwa kati ya Disemba 3 mwaka 2012 na Februari 5 mwaka 2013 katika jiji la Dar es Salaam alijipatia shilingi bilioni 2.1 kutoka Benki Africa BOA kwa njia ya udanganyifu. Katika shtaka la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu ambalo limemtia hatiani Wandiba, inadaiwa kati ya Disemba 3 mwaka 2012 na Februari 5 mwaka 2013 katika jiji la Dar es Salaam alijipatia shilingi bilioni 2.1 kutoka Benki ya Afrika kwa njia ya udanganyifu. Pia katika makosa ya kugushi inadaiwa walilitenda Februari 3 mwaka 2012 na Januari 31 mwaka 2013 jijini Dar es Salaam, ambapo waligushi fomu za makubaliano ya kuhamisha fedha kutoka benki ya BOA ikionyesha kaunti ya Sogea Southom imeiomba benki hiyo kuilipa kaunti ya Tracom shilingi bilioni 2.1. Katika shtaka la utakatishaji fedha inadaiwa walilitenda kati ya Disemba 4 mwaka 2012 na Aprili 30 mwaka 2014 ambapo walijipatia shilingi bilioni 2.1 kutoka kaunti ya Sogea Southom katika benki ya BOA au Bank of Africa kwenda akaunti ya Tracom NMB tawi la House, wakati wakijua fedha hizo ni zao la uhalifu la kosa la kugushi. Kwa habari kama hizi kutokea katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu na nyingine mbalimbali zikiwemo breaking news, habari kubwa za kila siku, stori za mastaa, stori za michezo, zote utazipata kwa kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na katika website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.